Mimi tamaa nataka niizungumzie kwa maisha yangu halisi ambayo nilianzia mimi kwenye kazi ya ndani, ambayo wanawake wengi they are not ready kuanza kwenye kazi ya ndani. Why? Kwa sababu ni mwanzo ambao unahitaji mtu awe na subira, awe na uvumilivu. Wanawake sasa hivi wanachotaka ni leo amelala, kesho ni tajiri tayari. Wanawake wengi wanachukuliwa na hii pressure ya social media. Wanavyoangalia kwenye social media wanawake wanaoonyesha maisha ya kifahari, hata wale ambao uwezo wao ni mdogo wanaanza kushawishika kuishi yale maisha. Kwa hiyo kikubwa atakachoweza kufanya ni kujiingiza kwenye maisha ya ukahaba, maisha ya umalaya. Labda akipata kazi, ndio hao wakipata kazi, hizo kazi haziwezi kuwa salama. Tunapata vijana wanaenda kwenye sehemu za biashara za kwa mfano hizi za uwakala, yaani ndani ya muda mfupi tayari pesa zimepotea nyingi, tamaa, wizi. Kwa hiyo asipoingia kwenye biashara ya kujiuza, ya kulala na wanaume ili aweze kupata hela za haraka, akiajiriwa, akipata kazi sehemu ambayo kuna namna ya kuweza kuiba, ataiba. Hicho ndio kizazi cha tamaa tulicho nacho. Sasa mimi huwaga tu na of course nafundisha kila siku wanawake kwamba shida ya tamaa ni kwamba kwanza unakuwa hauna peace of mind, kitu ambacho kwangu mimi ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Peace of mind ni bora sana kuliko maisha ya ufahari ambayo yananiondolea utu wangu. That is me. Yani kwa muda mrefu sana, unless otherwise nisingekuwa nimeenda stage, yani nisingekuwa nimepita hizo hatua zote nilizopita mpaka nilipofika. Na hata nilipofika, I'm telling you, nyie ni mashahidi. Juzi hapa kuna watu walikuwa wananichamba chamba, sijui nina vyombo vibaya, sijui nina, yani everything wanachokiona kwangu ni kibaya. Why? Kwa sababu wananicompare na mwanamke mwingine ambayo wanamuona ana display maisha ya fancy life style. Wanataka na mimi niishi hayo maisha ndio waweze kuniona kwamba mimi sasa labda ndio nimekuwa wa maana, which is wrong. Huwezi kuishi ukiishi kwenye haya maisha ya kutaka wewe kujicompare na mtu mwingine, ndio nasema utaishia kufanya vitu vichafu vibaya, kwa sababu unataka ku keep up, unataka kuonyesha dunia kwamba na wewe umo. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo jamii imejenga thamani ya mtu kwenye vitu. Thamani ya mtu haiko kwenye vitu, yaani mtu hawi na thamani kwa sababu anamiliki vitu. Hiyo ni huyo ni shetani ambaye alikuwa anamlaghai Yesu alivyomwambia nitakupa milki yote ya dunia ukinisujudia. Yesu akamwambia kwamba mtu hawezi kuishi kwa no. Akamwambia msujudie Mungu peke yake. Sasa mimi hiyo ndo kanuni yangu. As long as I know my value, haitoki kwenye kitu chochote kile. Mimi value tayari ninayo. Yaani kwa sababu unaweza ukapewa leo nyumba ya kifahari sana, alafu ukaondolewa ule uzima wako. Si unaona hivi naongea na yani nanyanyua mikono, yani nasimama nakimbia, ukaondolewa huo uzima. Hiyo nyumba ya kifahari utakayopewa, hata iwe ni ya value kubwa kiasi gani ya hela, haiwezi kukurudishia hii uzima wako. So maana yake ni kwamba mtaji ambao Mungu alishatupatia sisi kama binadamu ni mkubwa sana na una thamani sana kuliko kitu chochote katika dunia hii. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna kitu chochote kina thamani kuliko mimi kama binadamu, mimi kama mtu, hakipo. Na kama hakipo, huyu ninayemwamini ambaye ni Mungu aliyeniumba, yeye ndio anamiliki dunia yote. Kwa hiyo kama baba yangu, kama Yesu alivyokuwa anasema baba yangu, baba yangu, yaani Yesu neno lake lilikuwa ni baba yangu, baba yangu, ambaye ni Mungu. Sasa kama na mimi Mungu ndio baba yangu na ameumba hii dunia, why nihangaike kwanza kuuza utu wangu, kwanza kuriski maisha yangu? Mwisho una, yani, of course naonaga kizazi cha tamaa kinasema bora ule bata miaka michache ufe kuliko kuishi miaka mingi unateseka. Mimi hiyo huwa naona ni mimi siamini katika hilo. Kwa hiyo wako ambao wanaamini hivyo, na hata kwenye masuala ya ukatili ambayo huwa na Pambana nayo masuala ya ukatili dhidi ya wanawake. Kuna wanawake walishachagua tu kwamba bora nilisikia wimbo juzi juzi walikuwa wanasema kuna wimbo umetoka unasema bora ule walinyama kwenye vita kuliko dagaa, ugali dagaa sijui kwenye shida, ya kwamba yani bora aishi maisha ya kifahari kwa muda mfupi kuliko maisha ya muda mrefu ambayo yana amani, yana furaha, yana amani hivyo. Kwa hiyo kwa kumalizia tu niseme tuko kwenye kizazi cha tamaa, na vitu vingi ambavyo tunaviona kwenye jamii vipo, vimekuwa viko projected kwenye neno la Mungu. Tuko kwenye kizazi cha tamaa ambacho hawa watoto wetu hawatasikia. Wengi wanataka kuishi, yani wanataka leo amke kesho ana kila kitu. Ndio maana sasa hivi wana opt zaidi kutafuta wanaume ambao wana hata kama ni vibabu vinawazidi sana, alimradi anachoangalia ni mfuko wake. Yaani sasa hivi asilimia kubwa ya wanawake hawako after love, hawaangalii ile kwamba huyu mtu nampenda, am I happy, ni mtu ambaye naweza kushare naye maisha. No, yani they after huyu mtu ana nini, benki ya account benki yake ina nini au ana vitu gani, na vitu vya namna hiyo, ambacho sicho. Nikiangalia kwenye neno la Mungu sioni kama hayo ndio mafundisho au mwongozo ambao tunatakiwa kuishi nao. Hata Yesu alivyoulizwa habari za ndoa, alivyojibu alisema hapo mwanzo haikuwa hivyo. Mwanzo ilikuwa mwanaume ataungana na mwanamke watakuwa mwili mmoja. Then mwili mmoja ukijaribu kuifuatilia hiyo kauli ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana. Lakini sasa hivi ukiangalia hata kwenye mahusiano, people are not mwili mmoja. Kila mtu ana dili zake. Yaani watu wako pamoja kama wapiga dili fulani, yani wanasikiliziana, you know? Na mimi sio muumini wa hivyo. Mimi sio muumini wa hivyo kabisa. Yaani mimi toka mapema ni muumini kwamba ninaamini sana kwenye yani mapenzi, mahusiano. Kwa hiyo habari ya tamaa ni habari ya shortcut kwenye maisha, na hiyo kuna watu tu ambao yani hata ufanyeje kuna watu wataenda kule kwenye hiyo shortcut. Kwa hiyo mimi huwaga tu nafanya wajibu wangu wa kuwaelekeza, kuwaelimisha kwa kutumia my personal story. Ndio maana hata challenge nilizokutana nazo kwenye maisha ni masomo, ndio maana nayatumia bado kufundisha. Yeah. So nafikiri kwa mtu ambaye ananifuatilia, hiyo habari ya kutaka vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, mimi ni mtu ambaye naishi hayo maisha, yani nayaishi na sioni aibu, siogopi, sioni. Mimi ndio ninavali chochote kinachokuja kwenye maisha yangu kinakuja kwa mtu ambaye ana thamani, sio mimi kinanipa thamani. Hapana, hakuna chochote cha kunipa thamani, iwe ni nyumba, iwe ni gari, iwe ni chochote, mimi ndio nakipa thamani. Sasa that attitude, inabidi uwe unamjua Mungu kwa level ya juu sana, na uwe umeamua kabisa kwamba either ni una, yani uko kwenye nuru au uko kwenye giza. Maisha yako unafuata Mungu, unafuata shetani, you know? Lazima, kwa sababu hii haina kona kona. Yaani ni mtu ambaye unatakiwa uwe one, uwe na integrity. Maanake unachokiongea, unachokiamini, unachokisema, unachokiishi ni kimoja. Lazima uwe unamjua Mungu vizuri sana. So sehemu ya labda ya kuanzia kabisa katika kuachana na mambo ya tamaa ni kuingia tu kwa miguu miwili kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu huko ndiko ambako kuna everything. Hata Yesu alisema unasumbuka nini, ya kesho achia kesho. Na Baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji haya yote, watu wanakimbizana nayo yote, anasema anajua mnayahitaji. So just be you. Ishi unavyoona, yani maisha yako, nenda na stages, nenda na hatua kwa hatua. Ndio maisha yanavyotakiwa kuwa. Yaani principle, kanuni za maisha tunazo, zipo, lakini unafata zipi? Una benchmark ya kanuni zako unazozifuata? Sasa kama hauna, ndio hivyo utakuwa una jump jump huko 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 huko. Na of course katika safari ya maisha pia kuna kukosea, na ukikosea it is okay, ndio unajifunza sasa. Unajifunza. Huwezi kuanza tu maisha hivyo hivyo ukawa unapatia, no. Lakini ni ile kwamba intention yako ya kujifunza na kutaka kujiboresha kila siku. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini kwamba utaishi tu kama malaika sio kweli, lakini una seti standard gani unayofuata, na hiyo standard unayoifuata je, ni ndio kipimo? Mimi ukiniambia habari ya mila na tamaduni nitakukatalia. Why? Kwa sababu hao ni watu wametengeneza mila na tamaduni. Mimi nataka uje uniambie unaamini kwenye ufalme wa Mungu, then we talk. Hapo tutaelewana. Kanuni za ufalme wa Mungu zinasemaje? We talk, tutaongea business, biashara ya kutawala dunia.